Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
باسمي بعد حمد الله وصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وصحبه، نسأل الله أن يرضى عنهم ورضى عنا. Kwa jina naitwa Faisal Abdul Odhoki Al-Algab au hadha ulama an-nasab al-Izri. No. Nimekuacha eh? Basi nisiendelee, maana nitakuacha sana. Basi kwa kifupi naitwa ya Faisal. Mimi nadhani nitakuja kuambia kwamba nilisimama hapa ni kijana wenu gani hapo baadaye, lakini awali jambo la kwanza, awala, jambo la kwanza kabisa, inna Allaha salamun, hakika mtume hakika Allah ni salamun, wa rasuluhu salamun, na mtume wake naye ni salamun, wa nahnu islamun, na sisi ni Waislamu. Nashri salamun, tunasambaza, tunamalizia upendo. Sasa hapo tumswali Mtume Muhammad. Nadhani matakfur huko Rome wanawadhimisha watu wao wakubwa wao, wakiwa wanakwenda kuwasalimu ama wakipita mahala wanasimama, wanasimama kuonyesha eti wanawaheshimu watu wao. Tumefahamiana eh? Ukiangalia pia machifu huko zamani wenyewe pia watu walikuwa wakisimama wanapopita ama watu wakienda kuwasalimu wanakwenda kwa adabu mpaka ambiwe mtu labda kaa, ndo anakaa. Watu wanaadhimisha mazazi mambo ya kipuzipuzi. Hivi sisi huyu mwembezi, na maana kumsifu na kumfuata iwe bidaa? Hili swali mtanipa jibu. Hivi kumpenda mtume ndio iwe bidaa? Kuwapenda watu wa duniani ambao sisi hawatumiliki kwa namna yote zaidi ya wao tu, kwa nafasi waliopewa na Allah, tuwasimamie, tuwaheshimu, ina maana ndo halali hili swala? Nani yuko tayari kusimama kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam japo dakika kadhaa tu, suni min ad-daqaiq, katika zama ambazo umeishi, basi Allah akakuandika ulisimama kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa ajili mimi Ibn Faisal Dhalili Mvaki Koi ambaye kwamba sio mashuhuri akbar, sio mtu yoyote, kijitu mwitu msitu tu. Eh bwana, basi kwa ajili ya Ahmad mimi naomba tusimame kidogo tuimbe kasida ya kumsifu Mtume mashuhuri, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ala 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 salli alayhi, na sisi ndio wale wale sala. Tuko tayari kumsifu Bwana Mtume? Aliyekuwa tayari nani? Basi wakati unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikisha unapiga makelele kwa kumsifu. Piga kelele mpaka kule wasikie wale kule wakisema makelele, ujue wamechukia. Sallu ala Muhammad. Kama watu wanasimama kwa ajili ya kuhimidiwa, kwa ajili ya kushukuriwa na si lolote, wanakwenda uani maskini, hawatoi keki, wanatoa yale yale tunakula tembele, dagaa, eti watu wanawasimamia. Sasa huyu mtume wa Allah aliyesifiwa kila mahala, sisi tusisimame, ambaye atatuombea shufaa, ambaye kawashinda ulimwengu mzima mbinguni na ardhini, tusimsimamie, inaingia akilini? Basi sote twende pamoja. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli Allah. Wote kwa pamoja, toa sauti kuu. Bado sijasikia mbinguni wanauliza huko. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala. Weka mkono wako kwenye kifua. Almahabbatu fina tashkuka. Weka mkono kifuani. Allah iwe nusura bila kumwegana, Mtume bashira siku ya Kiyama. Mswalie Bwana Mtume wewe. Mswalie Bwana Mtume kwanza. Huu mwezi wake amezaliwa Ahmada. Vilitoa maji vidole vya Bwana Juu yake baba yake Qasimu na jamaa zake. Salli Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa Allah, tumsalieni wetu Qurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea. Muhammadun basi tufanye zawadi zilizo kamili, nao ni uradi swala ya Rasuli. Sifu Mtume wewe sallallahu alaihi, tupate shufaa leo na kesho kiyama inshallah. Nasema Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra aziz.